Ni ziara ya kushtukiza ya Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Shaibu Hassan Kaduara, kukagua matumizi ya umeme kwenye nyumba za wateja wao. Akiwa pamoja na maafisa wa shirika la umeme ZECO, anakagua mita za wateja kuona kama mambo yapo sawa ama la. Lakini wapo ambao wanajaribu kuvutana na waziri huyo.
Shamba gani ulipo? Uko shamba maeneo gani? Eh? Uko shamba maeneo gani? Kwa hiyo huna mtu mwingine wote?
Huku wengine nao wakikatiwa huduma hiyo kwa kuondolewa mita za umeme katika nyumba zao. Mara baada ya kukamilika kwa ziara hiyo, Waziri wa Maji, Nishati na Madini akaeleza jinsi hali hiyo inavyoathiri shirika la umeme Zanzibar ZECO na hatua watakazozichukua kwa watakaobainika kuhusika na hujuma hiyo.
Takriban tuna asilimia 40 ya umeme Zanzibar inapotea. Ni mzigo mkubwa sana kwa serikali, lakini ni hasara kubwa sana, na kwa kweli linasababisha shirika letu linaenda kwa kusuasua. Hatutomuonea mtu haya, hatutomwangalia mtu status yake. Sisi cha msingi watu tunataka waache tabia hii ya kujiungia umeme kinyume na utaratibu, kutumia umeme pasi na kupita katika mfumo wa mita.
Kwa upande wake, mkaguzi mkuu fundi ZECO Juma Musa Omar ameeleza namna wateja hao walivyokuwa wakitumia umeme kinyume na utaratibu.
Zoezi lilikuwa karibu tumeweza kukagua nyumba 35. Kati ya hizo nyumba tatu tumezikuta wanaiba umeme kwa kuharibu mita zetu ambazo natoa vipimo sio sahihi, ili waweze kuwa na pungufu katika matumizi yao walio wanalipia kwa kile kichache ambacho kinachobakia. Wameziharibu ndani kwenye kadi, kwa hivyo wamezifungua ndani kabisa kwenye mita, wakaziharibu hizi mita zetu zikakosa kufanya kazi katika ule uhalisia wake ambao unatakiwa waweze kufanya.
Ziara hiyo inatarajiwa kuwa endelevu ili kubaini wale wote ambao wanatumia umeme kinyume na utaratibu na kuwachukulia hatua za kisheria. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.